Akiwa ameshinda mataji 13, Patricia Apolot ndiye bingwa mtetezi wa kickboxing ulimwenguni kwa wanawake uzani wa lightweight.
It takes a lot of courage to stand up.
Inahitaji ujasiri mkubwa kujitokeza, inahitaji ujasiri zaidi kufika kileleni, na hata unapofika huko kuna watu wanaokushuku, lakini ukiwasikiliza badala ya kujisikiliza mwenyewe, utagundua umejizuia kutimiza kile unachotaka uwe.
It takes a lot of courage to make it to the top. And even when you make it to the top, some people still doubt you. But if you listen to the voices of other people than listen to yourself, you find out you've locked out yourself from what really you want to be.
Tangu alipoanza mchezo huu, amekumbwa na ubaguzi na mambo ya kuvunja moyo. Nchini Uganda, mchezo wa kickboxing huchukuliwa kuwa wa wanaume. Kwa hivyo, ili afaulu, Patricia alikumbana na changamoto nyingi.
People are not born champions. That's what I want to change. You either choose
Watu hawazaliwi wakiwa mabingwa. Hiyo ndiyo dhana ninayotaka kuondoa. Ni wewe mwenyewe uamue kuwa bingwa au la. Mimi niliamua kuwa bingwa kwa sababu nilipokuwa mdogo nilikuwa na ndoto nyingi, lakini ndoto hazitimizwi kwa urahisi.
So I reached a point whereby I said, I have followed enough what people are telling me, but what do I have to tell myself?
Akiwa ulingoni, Patricia ambaye ni bingwa mara mbili ulimwenguni ni machachari. Pia anawasaidia wachezaji wengine wa kike ambao wamenyanyaswa kingono. Ujumbe wake ni wazi kwa wanyanyasaji.
People are mentally
Watu wana matatizo ya akili kwa sababu una kitu cha kuuonyesha ulimwengu, ilhali mwingine yeye anataka tu kukuzuia usiafikie malengo yako. Wasichana wengi wamelia kwa kunyanyaswa kingono, lakini mimi haikunitokea kwa sababu niliwaonyesha nilichotaka maishani. Hakuna aliyethubutu, kwa sababu tangu siku zangu za shuleni ningekuchapa kweli kweli.
I'll beat the hell out of you.
Lakini siku hizi Patricia hataki kutegemea mikono yake pekee. Katika kijiji chake Ngora, kijana huyu mwenye umri wa miaka 29 ameanzisha klabu ya vijana wa kike wanaojifunza kickboxing. Anaamini kuwa mafanikio ya kesho huanzia kizazi cha sasa, haswa ikiwa viongozi watajenga mazingira salama ya kukuza vipaji vyao.
Tunaweza kufanya na tukafaulu. Tuko bora kuliko tulivyokuwa. Hakika sisi ni mwanzo wa kila kitu.
Everything.
Mwaka huu, Patricia analenga kulitetea taji lake la dunia. Anaamini kuwa mafanikio yake yatawatia moyo wasichana wengine wa Afrika kutimiza ndoto zao.